Tunaposema ni mwonaji, basi Kuhani Musa ni mwonaji kweli.
Tunza uaminifu wako mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Mungu hatumii mtu ambaye hana uhakika naye.
Amina.
Hili limedhihirika. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha aliona kitu kule nchini Kenya. Hatimaye kile alichokiona nchini Kenya kimedhihirika rasmi. Mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha katika ibada ya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2022 aliona rais ajaye wa Kenya na namna atakavyokuwa.
Niliona katika maono bendera ya Kenya ikinyang'anyana, watu wakinyang'anyana, lakini ghafla tukawa tumeelekezwa kufanya maombi. Akashuka malaika akaichomoa ile bendera akamkabidhi mtu mmoja ambaye ni mcha Mungu mzuri, na yeye ndiye akawa
Amen.
Mikono mikubwa kwa Yesu, sindikiza vigelegele wa mama.
kiongozi. Kwa hiyo kuna mtu maalum sana, ni mcha Mungu mzuri
Amen.
ambaye kuna mambo ya ajabu ambayo Mungu anataka kuyafanya kama mapinduzi. Nilisema hapa kati ya viongozi waliwahi kuinuka Tanzania ambao walifanya vizuri, ile roho nimeona ikimwingia kiongozi mmoja na anafanya vizuri sana na kuifanya Kenya ikaamka na majirani na watu wengine wakifata vile ambavyo kuanza kuiga na kupita kwenye nyayo zilizoanza kuendelea.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen.
Jambo la Mungu alilolianzisha haliwezi kuwa na mwisho, lazima litaendelea. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo ni maombi yetu ya kwamba kama vile niliona ule malaika ameshuka kuja kunyang'anya ile bendera na kumkabidhi mtu mmoja mchaji wa Mungu, anampa Mungu utukufu masaa yote.
Amen. Amina.
Hawa ni majirani zetu, ni ndugu zetu, na wako wa Maasai wa Kenya, wako wa Maasai wa Tanzania, wako Wajaluo wa Kenya, wako Wajaluo wa Tanzania, wako watu wengi, tuna makabila hapa yanaingiliana.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwa ni majirani wazuri sana. Mtu huyu ategemei uganga, ategemei uchawi, ategemei ushirikina.
Amen.
Niliona malaika akinyang'anya watu ambao walikuwa wanavuta ile bendera na kukabidhi, ingawa kulitokea machafuko kidogo.
Yes.
Ndio maana nasema lazima tuwaombelee ili kwamba wakubali na watii kile Mungu ameamua kukifanya.
Amen.
Hebu nyoosha mikono yako, alafu naomba uitakie amani Kenya.
Amina.
Itakie amani Kenya na kumuomba Yesu kwamba majeshi ya malaika yatande kwa makabila yote pale, na wakati taarifa hizi zitakapotolewa kesho na yule atakayekabidhiwa mlingoti wa bendera, basi nchi itulie na imsapoti ili waone kule Mungu amekusudia kupeleka taifa lao.
Ndio. Amen.
Fungua kinywa na tabiri, omba, takia mema Kenya.
Amina Baba.
Fungua kinywa chako, omba popote pale uliposema, Bwana Yesu, tunaitakia amani Kenya, tunaitakia amani uchaguzi wa Kenya.
Kwa jina Bwana Yesu, tunaitakia amani Kenya. Tunaitakia amani uchaguzi wa Kenya.
Yesu yule uliyemkusudia, umpe neema na kibali, msimamishe, leta utulivu katika nchi ile, haki itendeke, utukufu wako upate kuonekana kwa jina la Yesu.
Yesu uliyemkusudia, mpe neema na kibali, simamishe, lete utulivu katika nchi ile, haki itendeke, utukufu wako upate kuonekana kwa jina la Yesu.
Sema, Bwana Yesu, tunaomba utusaidie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunaomba tusaidie kwa jina la Yesu.
Piga mikono mikubwa,
Amen.
sema amina.
Amina.
Nilikuwa nataka kutaja jina linaanza na R, nikakumbuka wote sasa ni majina yote ni R. Sasa nikaona sasa bora.
Hapo ungenyanyua mikono na miruzi vigelegele pale ulipo.
Sema tayari. Hey!
Sema amina.
Amen.
Kuna R alafu kuna U, kama kuna nini kinaenda kule mbele siwezi kuelewa.
Wewe mpigie Yesu mikono mikubwa. Sema tayari. Tayari. Hey!
Sema amina.
Amina.
Najua na wewe unasikia amani, kuna mtu unasikia amani kabisa akipokea hapa.
Amen.
Huyo huyo ambaye unasikia amani ndo huyo.
Huyo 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 huyo. Sema tayari.
Sema amina ya radi.
Amina.
Maombi yetu ya mwisho ni kukuombea riziki njema baada ya kutoka hapa.
Amen.
Na kule Kenya nako wale majaji wa mahakama walikuwa wanaendelea na mjadala na kusoma hukumu ile ambayo tamati yake ni leo, na kama vile ambavyo aliona kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, ndivyo hivyo imekuwa. Sasa twende tukatazame majaji katika kile kikao ambacho walikuwa wanajaribu kuchambua kabla ya kutoa hukumu.
An election on the basis of a last-minute boardroom rupture, the details of which remain scanty and contradictory between the chairperson of the commission and some of its members. In the absence of any evidence of violation of the Constitution and our electoral laws, how can we upset an election in which the people are participated without hindrance, as they made their political choices pursuant to Article 38 of the Constitution? To do this would be tantamount to subjecting the sovereign will of the Kenyan people to the quorum antics of IEBC. This we cannot do. Clearly, the current dysfunctionality at the Commission impugns the state of its corporate governance, but does not affect the conduct of the 2022 election.